Yesu asifiwe tena, unaweza kukaa. Amen. Somo letu tuko nalo somo la jana. Sifundishi maombi, nafundisha vizuizi vya maombi. Amen. Nafundisha nini? Vizuizi vya maombi. Sasa maombi ni tabia. Kwa hiyo hapa nitakapokuwa naongea hakuna mahali ambapo sitagusa. Ndoa nitagusa, watoto wako nitakugusa, tabia zako nitazigusa, uvivu wako nitaugusa, bidii yako itaguswa, Roho Mtakatifu atatembea, kwa sababu maombi ni tabia. Ili yafanikiwe yanakaa ndani ya tabia ya muombaji. Amen. Kwa hiyo unaona nyumbani nitaenda, unavokaa na mume wako na kwa watoto, mpaka kwenye biashara, mpaka kazini, kwa sababu muombaji ni lazima awe na ushuhuda kote huko, kote kote, mpaka shambani, mpaka sokoni. Ukiwa sokoni unafanyaje? Na wale wauza mboga wenzio wale, na wale mnaouza nao biashara zingine hizo za hata maduka makubwa, unaishije na watu? Majirani zako unaishije nao? Huwezi kuwa bora zaidi kanisani, wala huwezi ukasema wewe ni muombaji wakati huna amani na watu wote. Jana tumeongea kwamba muombaji awe na amani na watu wangapi? Wote. Amen. Amen. Yesu alikuwa na amani na watu wote mpaka Yuda Iskarioti. Unadhani Yesu alikuwa hamjui Yuda? Alikuwa anamwelewa, lakini ana amani naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Jana tulifika kizuizi cha ngapi jamani? Somo hili usiandike maombi, andika kabisa vizuizi, mambo yanayozuia. Mambo yanayozuia. Jana tukasoma maandiko pale yanayozuia. Kwa vile somo letu linahusu hapo, hebu turudie yale maandiko machache. Yakobo 4:3, ili tujue kwamba mambo yanazuiwa. Msomaji nitaomba uwe shapu, ukichelewa nasoma. Yakobo sura ya 4 mstari wa 3. Hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu. Kwa hiyo anasema kuomba mnaomba lakini hampati. Sababu ya kwanza ni kuomba vibaya, sababu ya pili kutumia kwa tamaa. Kwa hiyo hata unapojipanga kwenye maombi, unaposema nitakuwa na maombi ya siku 3, lazima ujue haya maombi hasa yanahusu nini. Kuna watu ambao hawezi kwenda kuomba mpaka ameingia kwenye jaribu. Siku zingine zote yeye sio muombaji. Ukimuona tu, mimi ni mama mchungaji, na wafahamu watu ambao wanapenda mkesha, watu wanaopenda ibada. Jumatano wanakuja, siku ya Ijumaa au Jumamosi wanakuja, Jumapili wanakuwa kwa ibada zote mbili, kwenye utumishi wapo, ukitangaza maombi hawa hapa, chama cha wamama hawa hapa, wanakuja kila siku, na ukimuona kanisani anajazwa nguvu za Roho Mtakatifu kila siku. Lakini kuna wengine ibada ya katikati haumuoni hata siku, mkesha haumuoni hata siku, chama cha wamama haonekani. Ukianza kumuona anakuja kila ibada, machozi yanatoka, unajua tayari. Na mimi huwa namnong'oneza mchungaji pale mbele, namwambia unamuona nani? Anasema yuko wapi? Namwambia yule nani, unamuona alivyofurika tayari. Na tukikaa baada ya ibada anakuja kule mbele, baba mchungaji, yani mimi yani ninalojaribu baba, tayari ndio utamuona sasa tayari. Kwa hiyo huyo ni muombaji wa tamaa yake, tayari amebanwa pale. Na mimi nasema Roho Mtakatifu uko finya finya, tayari waongezekaga ibadani tayari. Unamwona mkesha kawai amekaa, tukianza kusema unajua tayari, maana siku zingine zote haonekani. Kwa hiyo Biblia Mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba kwanza vibaya, alafu pili tamaa, kile unachotamani. Amen. Lakini kumbe mtu akiwa anaomba kila siku, tabia yako ni kuomba kila siku. Uwe na jaribu unaomba, huna jaribu unaomba, bidii yako iko pale, machozi yako yako pale kila wakati. Wewe una machozi ya kuomba, wewe una kiu ya kuomba kila wakati. Amen. Tabia ya mtu aliyeokoka ni maombi. Napenda nirudie, kwa nini tunakwazana hata kwenye huduma? Na kwa nini tunakwazana hata makanisani? Kwa nini tunakwazana hata na majirani? Kwa nini tunakwazana hata na ndugu? Kiwango cha nguvu inayotokana na maombi ndogo ndogo. Mtu aliyeokoka hata ukimtukana anakuacha, si ndio? Yesu Kristo alimtemea mate, alinyamaza. Ukiona unakwazika kwazika na tu vitu vitu, kiwango chako cha nguvu za rohoni inayotokana na maombi ndogo ama haipo kabisa, zero. Kuna watu hapa wanakwazika nyama, mkurugenzi. Kuna wahanga wa nyama nje kule. Yaani mimi nakwambia huyu mgawaji sijui ana nini, kila nikienda mimi mfupa mfupa, yaani mimi nakwambia sijala kitu chochote. Mhanga anakwazika na nyama. Kiwango chake cha nguvu za rohoni ni ndogo na inawezekana hazipo kabisa. Mwingine anakwazika, wewe unakuta wenzako wamepanga foleni, unataka kwenda mbele. Kiwango chako cha nguvu za rohoni ni ndogo. Mwenye nguvu za rohoni anamtanguliza mwenzake na kumuona mwenzake ni bora. Na wewe ambaye amekupita mbele yako umekasirika mpaka umezira, utakana mnapita mnaona sio watu, na wewe kiwango chako Haleluya. Na wewe kiwango chako cha nguvu za rohoni ni kinini? Ni kidogo. Maana anasema wana amani nyingi waipendao sheria ya Bwana, wala hawana la kuwakwaza. Kinakukwaza nini? Kiwango kidogo. Mimi nasema leo tutaongea. Hizi tabia zinaonekana ndogo ndogo kama vile hazina kazi. Siwezi kusimama hapa naanza Petro alitembea juu ya maji. Hatutatembea wakati maisha ya kawaida yametushinda. Amen. Yaani wewe ukikuta vitu vya rohoni vyote vinakushinda, kiwango chako cha nguvu za rohoni kinachotokana na kiwango cha maombi ndogo. Amen. Ndogo. Yaani wewe kitu chochote cha kiroho ukiona unashindwa shindwa, kuchelewa ibada, kiwango cha nguvu za rohoni ndogo. Ingekuwa kubwa ungeamka saa 10 unaanza kutembea. Haleluya, haleluya. Haleluya wana wa Mungu. Kiwango cha nguvu za rohoni hicho ndio kitakuamulia. Vinginevyo sisi mchungaji wetu anasema kanisani mna watu wa aina mbili, na wote mimi kama mchungaji ni wabebe. Hehe, ni aina gani hizo baba? Anasema walokole wa rohoni na walokole wa mwilini wote. Anasema yeye sio wa kwanza, wa kwanza ni Mtume Paulo katika lile kanisa la Wakorinto. Akasema sisemi nanyi kama watu wa rohoni, nasema na nyinyi kama watu wa nini? Wa mwilini. Kwa sababu kwenu mpaka sasa kuna faraka, kwenu mpaka sasa kuna uzushi, kwenu mpaka sasa kuna masengenyo, lakini wanasali kanisa la Korinto. Amen. Amen. Wanasali kanisa la nani? Lakini kuna nini? Kuna uzushi. Alafu anasema kuna uzinzi ambao hata huko nje haupo, wa mtu kulala na baba nani? Na baba yake. Wako kanisa la nani? Wameokoka hawajaokoka?
Lakini wenyewe ni wa mwilini. Hebu muulize mwenzako, wewe mlokole wa rohoni au wa mwilini? Muulize tena. Alafu asikujibu, muulize tena. Maana kuna watu wanasali, lakini kuna watu wasalimiani naye. Kuna watu wanasali wanadharau waume zao. Kuna watu wanasali anadharau kiongozi wake. Kuna mtu anasali anadharau mchungaji wake. Kuna mtu anasali, yani unasali lakini una mambo ya mwilini. Haleluya. Tumshangilie Bwana kwa makofi. Haleluya, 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 haleluya. Ndio maana nimekuambia katika hivi vizuizi vya maombi tutaenda kila mahali. Paka kwa watoto tutaenda, paka kwenye ndoa tutaenda, kazini unakofanya tutafika, uko kwenye huduma utafika. Unahusianaje na watu? Amani na watu wote. Amen. Mimi mamangu alikuwa sio Mkristo, mtoto wa mama mdogo. Na unajua mtoto anavutwa sana kwa mama. Hapa nilipo ni neema ya Mungu tu imeniokoa. Maana ndugu zangu karibu wote bado wako huko. Ambao wamevutika kidogo wako kwenye dini wanacheza cheza hawaeleweki. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo akawa ananiambia, mama yako mdogo ni mkorofi. Mimi saizi sitaki kwenda huko, na wewe umekuja likizo, usiende. Wala usimpe zawadi yoyote, usiende. He? Na mimi nimeokoka. Nisiende? Naambia mama naenda. Utakuwa sio mwanangu. Namwambia bado mimi ni mwanako na kwenda naenda. Kaambia mama, hapa nilipo mimi nilivyo, unavyosikia nikisema mlokole, mama si unasikia ulokole eh? Adui zangu wote nimewaacha wote. Sasa mama, unataka tena nianze kuchukua wa kwako? Mimi wa kwangu nimewaacha. Wangu wote nimewaacha. Sasa kuna watu wako hapa, amewachukua adui wa watoto wake, amechukua adui wa mume wake, amechukua adui wa marafiki zake, anao. Ukichanganya na wa kwako, mtihani. Amen. Hebu mwambie mwenzako, vizuizi vya maombi viko vingi, lakini hapa tutajifunza vile Mungu atakavyotujalia. Viko vingi sana. Amen. Jana tulifika kizuizi cha ngapi? Shughuli za maisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Shughuli za nini? Za maisha. Sasa leo tutajifunza kizuizi kingine ambacho ni kikubwa, uvivu wa kusikia na kutokutii. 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 Kitabu cha Waebrania sura ya 5 mstari wa 11 pale.
Waebrania sura ya 5 mstari wa 11 anasema, ambaye tuna maneno mengi ya kunena katika habari zake,
ambaye tuna maneno mengi ya kunena katika habari zake,
na ni shida kuyaeleza kwa kuwa mmekuwa wavivu wa kusikia.
Na ni shida kuyaeleza kwa kuwa mmekuwa wavivu wa kusikia. Unajua watu wamekuwa wavivu saizi, hawataki ibada. Mchungaji ana maneno mengi ya kuwafundisha, ameagizwa na Bwana. Watu hawaji ibadani. Ukienda Jumatano unawakuta 10, kanisa lenye watu 200. Na hao waliokuja wavivu kusikia ni kulala tu. Unasikia yani wamelala Jumapili wanasinzia, hapa kwenye kongamano wanasinzia, mafundisho yanaendelea wanasinzia. Wanasinzia. Uvivu wa kusikia.
Kongamano kazi yake ni kuonyana, kufundishana, kueleweshana, kuimarishana, kukumbushana, kutiana nguvu. Sasa wewe umelala. Wavivu wa kusikia. Wavivu wa kusikia. Wengine wanakuja Biblia hana, mwingine kuandika anajua hata kalamu hana, na mwingine akiandika kwenda kuyarudia yale yaliyofundishwa hayapo. Ukitoka pale nje ukimuuliza, leo mlikuwa mnafundisha, hey, alikuwa kwa mama mgonjwa ametuchekesha mbavu sina. Lakini hasa alikuwa anafundisha somo gani? Hivi unamweza yule mama? Nikuchekesha. Mimi kwa kawaida yangu nafundisha kwa mifano. Yesu Kristo alifundisha kwa mifano. Iko mifano ya kuliza, iko mifano ya kushangaza, iko mifano ya kuhuzunisha, iko mifano ya kuchekesha, lakini yote ni mafundisho. Wakati unacheka, Krista peni unayo ila umekauka. Umenielewa? Kwa sababu mimi sio comedy. Nakufundisha kwa mfano, lakini Krista peni nimeshakuchoma. Lakini wewe umekauka. Badala ya kusema nilichoma Krista peni, sema nilicheka. Ulicheka wakati umechomwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Alafu kingine, mimi nafundisha tabia. Mimi ukinisikiliza sana, nafundisha tabia. Tabia ni lazima ikukute na ndio unafanya kila siku. Na hizo tabia ndio zinatukosanisha na Bwana. Mienendo yetu ya kila siku. Sasa ile mienendo huwezi kufundisha bila mifano. Na kwa sababu katika ulimwengu wa roho huo mfano shetani anakucheka, ndio maana tukiutoa unacheka, kwa sababu shetani kule kafurahi. Amen. Uvivu wa kusikia. Watu hawataki kuja kanisani, na wakija ibada ya Jumapili anasali ibada moja, muda mwingine uliobaki ni kitchen party, send off vikao, sakosi, vikao vya ukoo, anawahi wananzengo. Utasikia nzengo wanakaa kule nzengo. Wananzengo unawajua? Majirani. Nafasi ya kumpa Mungu kusikiliza haipo, wala nafasi ya kusoma neno la Mungu haipo. Watu hawasomi neno la Mungu. Hapa tu tunapofundisha hapa, ukiwaambia fungua kitabu cha Waebrania, wengine hawafungui na wala hawajui kilipo. Uvivu wa kusikia. Ni uvivu wa kusikia, wala kuyashika yale maneno, wala kuyatunza yale maneno, wala kuyatendea kazi yale maneno. Tungekuwa tunayashika, halafu tunayatunza, halafu tunayatendea kazi, tungekuwa watu wa kupita kawaida. Lakini hatushiki. Ni kama yameingia kushoto, ni kama yametoka kulia, ni kama buibui kaingia, ni kama kafuta. Uvivu wa kusikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Mungu anatuagiza lazima tuwe na yale maneno. Na ukitaka kuwa muombaji mzuri ni lazima ujae maneno ya Mungu. Kwa sababu anaposema leteni hoja zenye nguvu, anataka hoja zinazotokana na neno la Mungu. Anataka hoja zinazotokana na neno la Mungu na wala sio maneno ya kwako ya kuyatengeneza. Mimi namuona muombaji mmoja anaomba kwenye Biblia, kitabu cha Zaburi, hata kitabu cha Nehemia, hata kitabu cha Danieli, anaongea maneno ya Mungu na shida yake iko mle ndani ya maneno ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Kujenga hoja ni lazima uwe na maneno. Kwa sababu hatuna hoja kwa Mungu, kila saa sisi ni kupeleka malalamiko, malaumu uko kwa Mungu, malalamiko, malaumu ndio tunapeleka kule, kwa sababu hatuna neno la Mungu ndani, halipo, na matokeo yake tunaishia kulia. Kwa nini anaishia kulia? Hana neno linalofanana na shida yake, ambalo liko kwenye neno la Mungu, alipeleke lile na kusimamia pale. Lakini Mungu anasema analiangalia neno lake na kulitimiza. Kwa hiyo ukiomba sawa sawa na neno la Mungu, analiangalia neno lake na kutimiza. Anaposema lete hoja zako zenye nguvu tuhojiane, unikumbushe, maana yake ya kuhoji, ueleze nafasi yako kule na ulivyofanya sawa sawa na neno la Mungu, alafu wewe unaingia kwenye ahadi gani katika hivi ulivyofanya. Sasa mtu hana, nipe mtoto baba. Baba nijalie mtoto. Nijalie mtoto, wenzangu wote kanisani wamezaa. Umeshindwa. Mungu akupe watoto. Mungu anasema Mungu nataka kuolewa. Vitoto vidogo vimeokoka juzi kanisani, vyote vimeolewa vibada. Hizo hoja hazimo. Hoja hizo hazimo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hoja zenye nguvu zinatokana na neno la Kristo lililoko ndani yako, halafu unaloliishi. Mimi nilikuwa na binti alikuwa anapenda mikesha. Anakuja kwenye mikesha lakini anafungua Biblia alafu anapenda kuomba kwa Kiingereza. Akitaka kuomba sema you said in this word, anaomba hey Bwana ulisema, huko anasoma. Mimi kuna wamama wananipigiaga simu. Tena mko tu hapa washirika wangu. Sasa imefika saa muelewe. Wananipigia simu. Halo mama. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Niko kwenye chumba cha maombi mama. Lile neno kuhusu watoto umesema nani? Ananiuliza. Eti umesema lile la watoto, lile la kulilia lile. Umesema nani? Nasema la kulilia. Alisema Yesu. Naambia Luka sura ya 23, mstari wa 27 na 29. Hilo hilo. Alafu na yule mwanamke yuko chumba cha maombi. Anataka kukopa maneno kutoka kwa mama mchungaji, hayalete hapa, hayakusaidii. Neno likae ndani ya moyo wako, halafu uliishi lile neno, halafu ulitumia lile neno, linakuletea matunda na maombi yako yanajibiwa. Hebu mwambie mwenzako tunajifunza vizuizi vya maombi, vitu vinavyosababisha maombi yangu yasijibiwe. Maana tunakazana. Anasema Mungu ni mwenye haki. Yaani mwenye nyumba yule ananisimanga, lakini umesema, yaani mimi nasema Mungu utaniinua. Wewe endelea kubaki hapo. Wewe endelea kubaki hapo. Haleluya. Hebu tuangalie pale kwanza kitabu cha Mithali sura ya 4 mstari wa 20. Nataka nikwambie maneno ya Mungu yamebeba maagizo, halafu yamebeba ahadi, halafu yamebeba baraka. Yamebeba maagizo. Maana yake yale maagizo nayo uyatimize. Hasa kuna umesema utaondoa ugonjwa, umesema utaondoa ugonjwa, ondoa, ondoa, ondoa. Unamuuliza una huduma gani kanisani? Mimi nawahi kiti cha mbele. Namuuliza sasa unataka ugonjwa utoke? Umesema hapata kuweko tasa wala mwenye kuharibu mimba. Na mimi nimeokoka, mbona mimba zinaharibika? Unamuuliza sasa una huduma gani? Mimi nakaga kiti cha mbele. Kwa kweli mimi nawahi ibada, afu sitaki umbea mimi. Nikimaliza ibada hoya. Si ni hivyo mama zangu? Hebu mwambie mwenzako mambo yanayotukosesha ni madogo madogo kama tulivyojifunza jana.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu soma hiyo Mithali.
Mithali 20:4, mtu mvivu hataki kulima wakati wa baridi.
Mithali 4:20. Mithali 4:20.
Nimesoma 24.
Mpendwa, mbona unataka kunikimbiza hapa?
Mithali 4:20 anasema, mwanangu, sikiliza maneno yangu, tega sikio lako uzisikie kauli zangu.
Ehe, endelea.
Zisiondoke machoni pako, uzihifadhi ndani ya moyo wako, maana ni uhai kwa wale wazipatao na afya ya mwili wa wote.
Mwanangu, sikiliza maneno yangu, tega sikio lako uzisikie kauli zangu, zisiondoke machoni pako, uzihifadhi ndani ya moyo wako, maana ni uhai kwa wale wazipatao na afya ya mwili wao wote. Amen. Kwa hiyo neno la Mungu limebeba uzima wa kiroho na kimwili, ndio kila kitu. Anasema zisiondoke. Ukisoma kile kitabu cha Joshua, anasema kitabu hiki cha Torati kisiondoke. Halafu tafakari usiku na saa ngapi? Na mchana. Sasa unakuta tukiingia kwenye maombi sisi tunatafakari shida usiku tu, unalala unatafakari shida. Mimi niliwahi kutafakari shida wakati fulani, nikawa natafakari mpaka nikilala nasikia maji yanatembea. Unajua maji kutembea, kumbe Bwana ukiwa na shida maji yanatembea kutoka kwenye mwili. Nikaona maji yanatembea, nimelala kwenye mto, mto unaloana, nachukua kanga nazungushia namna hii, nazungushia namna hii, yale maji yanatembelea kwenye kanga. Natafakari tu shida, ile shida nilionao, napumua. Haupati lile jibu, napumua, natafakari shida. Nikiamka sasa, sio asubuhi, ni usiku huo huo, naona hapa imekuwa. Nikienda bafuni nikikamua hivi, maji yanatoka. Moyo unadunda mpaka nausikia kwa nyuma hapa. Unajua ukiwa moyo unadunda ukilala hivi unasikia ntuntun kwa nyuma hapa. Nikienda kwa daktari, mama una historia ya pressure? Nikamwambia sina. Mama, ni kitu gani unachowaza zaidi? Kuna kitu unawaza? Nikawaza nimdanganye daktari. Nikamwambia ninacho. Akaniambia ni nini? Nikamtajia. Akasema mama utakufa. Wewe huna pressure, katulize mawazo. Nikaenda. Nikarudi nyumbani. Siku nyingine tena nikashikwa na mafua ya kawaida. Wakati huo sasa corona kaingia. Nikashikwa na mafua ya kawaida tu. Sasa si unajua mafua yanapandisha joto, sijui yanafanyaje. Akili inaniambia hizo ni dalili za corona kabisa. Najaribisha kwenda kunusa kitu, nakuta sisikii. Wamesema dalili ya kwanza hutasikia harufu. Najaribisha kwenda kula kitu, naona kama sio kitamu. Wamesema dalili ya pili hutasikia ladha. Nimekaa pale, naambia mchungaji, mimi hali yangu naumwa. Anasema nini sasa? Naambia mafua. Nikuombee. Kaniombea, lakini yule anapiga kelele ndani. Maana sijazishika kauli za Bwana kuzipeleka kule, wala nifikiri kwamba Mungu ni msaada wangu. Ikafika mahali nikamwambia mtumishi wa Mungu, nipeleke tu hospitali. Mama, imefika kwenda hospitali? Naambia imefika. Anasema twende, tukaelekea hospitali. Kufika kule wakanipima pressure iko juu. Joto ni la kawaida. Daktari ananiambia mama, pressure imepanda hii. Naambia ndio baba. Anasema kuna kitu umeshtuka wewe. Ni nini? Ni daktari mwingine huyu. Nini? Kaambia naogopa corona. Akasema hasa kwenye corona unaogopa nini hasa? Nikaambia kwenye corona naogopa vile mnavyosema mtu akikutwa wanakuja kuchukuliwa familia yote mnaenda kuwafungia. La pili mnasema eti tuandikage wosia. La tatu mnatuzika ununio shimo moja watu 100. Mimi haya yananitisha sana. Akasema mama usiogope. Imetoka secular sasa. Wewe mama unakaa wapi? Nikamwelezea. Una nyumba ina hewa nzuri? Nikamwambia ina hewa. Akatoa secular. Inaonyesha kwamba mtu kama anakaa kwenye nyumba yenye hewa na ana watu wa kumsaidia abaki nyumbani, lakini awe na daktari. Akamwambia sasa mimi nimejitokeza nitakuwa daktari wako. Ukisikia tu unanipigia Mloganzila siendi, hutaenda. Haleluya. Nataka kukwambia nini? Habari ya kutafakari tatizo badala ya kutafakari uweza na ukuu wa Mungu. Na uweza na ukuu wa Mungu huwezi kuutafakari kama huna neno la Mungu. Ni lazima uwe na neno la Mungu ndio utakuwa unatembea mule. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Yohana sura ya 15 mstari wa 7 pale. Yohana 15:7 pale.
Yohana 15:7 anasema ninyi mkikaa ndani yangu
Ninyi mkikaa ndani yangu
na maneno yangu yakikaa ndani yenu,
na maneno yangu yakikaa ndani yenu,
ombeni mtakalo lote
ombeni mtakalo lote nanyi mtatendewa.
nanyi mtatendewa.
Ninyi mkikaa na maneno yangu yakikaa, hapo ndio unaruhusiwa kuomba lolote. Anaposema nyinyi mkikaa ndani yangu, maana yake anasema na maneno yangu yakikaa ndani yenu, maana yake wewe ujae maneno, halafu ukiwa mtendaji wa maneno yale umekaa ndani ya Yesu. Amen. Umejaa maneno, si ndio? Halafu yale maneno uliyojaa unayatendea kazi. Kwa hiyo ukiwa mtendeaji kazi walilo neno ya Yesu Kristo lililojaa ndani yako, unakuwa umekaa ndani ya nani? Ya Yesu. Sasa kuna watu wana claim tu, mimi nawaonaga CGM. Sasa hivi tunasoma kitabu cha Yohana, wanasimama pale kushindana. Sura ya kwanza, hapo mwanzo kulikuwa kuna neno, na huyo neno alitoka kwa neno, kwa Mungu, na huyo neno alikuwa Mungu, na huyo neno, na huyo neno wana mmefaulu. Sasa kuna watu ukiwaambia nitajie mistari 100 hapa, wanakutajia lakini hafanyii kazi hata hili. Sasa kukaa ndani ya Yesu ni kutendea kazi maneno ya Yesu Kristo. Kwa hiyo muombaji kamili anatakiwa ajae maneno ya Kristo ndani yake, lakini awe mtendaji wa neno. Lile neno unalolitendea kazi, na lile neno uliloliamini, na lile neno ulilolishika, lile neno ndio linakuwa nguvu yako hata unapolipeleka katika ulimwengu wa roho kuombea jambo lolote, lile neno linakubaliwa na yeye, na yeye anakujibu kwa sababu umejaa neno, halafu umekaa ndani ya neno, halafu umetumia neno. Haleluya, haleluya. Unajua shida sisi walokole, tunaingia kwenye Biblia, tunaanza kufungua, tunaanza kuchagua maneno ya kuyapenda kama duka la machungwa, tunachagua ili mimi silitaki, ili ndo nataka, ili silitaki. Akilikuta hapa, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Hilo analitaka. Akiambiwa wasitokee mbele zangu mikono mitupu, hilo hataki. Akiambiwa usizini, hilo hataki. Akiambiwa usisengenye, hilo hataki. Anataka tu nitakuondolea ugonjwa kati yako, lakini akiambiwa nanyi mtanitumikia, hataki. Anataka lile la kuondoa ugonjwa. Wangapi wananielewa hapa? Amen. Naongea na watu wangapi hapa? Amen. Hasa shida inakaa pale. Hata hapa ningepata neema ya kuwasimamisha watu, taja mstari, watu wangetaja, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Hapata kuwekwa aliye tasa wala mwenye kuharibu mimba. Mimi ndiyo kinga yako, Bwana wa majeshi. Nitawapigania nanyi mtanyamaza. Hatatokea mtu atakayesema kawasaidie wahitaji. Hatatokea mtu atakayesema kesheni. Hatatokea mtu atakayesema pigana hivi. Yaani wajibu huwa hatuutaki, tunataka matunda. Ndio pale tunapochemka. Baba, umesema katika nyumba yako hapata kuweko tasa. Hebu tusome kitabu cha Kutoka sura 23 pale. Kitabu cha Kutoka,
Toka 23.
kitabu kile cha Kutoka sura ile ya 23 naamini. Amen. Ehe. Anzia mstari wa 25 au ngoja nisome.
Kitabu cha Kutoka sura ya 23 naanzia mstari wa 25. Nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibarikia chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako. Hapatakuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa katika nchi yako, na hesabu ya siku zako nitatimiza. Nimekuambia neno la Mungu limebeba wajibu, limebeba baraka, limebeba na ahadi. Unataka kulitumia vitu vyote hivyo uvibebe. Sasa watu wajibu hawataki kubeba. Biblia inasema nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu. Maana yake ni wajibu niliopewa kumtumikia Bwana. Halafu yeye sasa anasema nitafanya nini? Tabariki maji na chakula. Maana yake maisha yako ya kila siku. Halafu anasema nitakuondolea ugonjwa kati yako. Halafu anasema hapata kuweko tasa wala mwenye kuharibu mimba. Halafu anasema hesabu ya siku zako nitaitimiza. Lakini baada ya kuwa mimi nina utumishi katika Kristo Yesu. Sasa kuna watu hapa. Pokea watoto, haleluya. Pokea nyumba, haleluya. Unapokeaje? Hii mambo ya kitaira ya kiroho hayo. Neno liko wazi pale. Mtu anataka mtoto yuko kanisani, ni tasa muda mrefu. Mwingine ana ugonjwa wa muda mrefu yuko kanisani. Mwingine ana shida, mwingine anataka kuuawa yuko kanisani. Alafu mimi nimemlilia Bwana kuhusu utasa, unamlilia, namlilia, namlilia. Unamuuliza sasa, umeokoka eh? Utumishi wako kanisani? Utumishi sina, unajua wamama kanisani ni wambea sana. Mimi nikajaribu kuimba nikakuta wamenikwaza nikawaachia. Nikajaribu kufagia nikakuta wanikubali nimeondoka. Nikaenda kule kwa mchungaji nikakuta wanasema mimi sijui kupika mboga, nimeacha. Nimeamua kutulia kwa Bwana. Hana huduma yoyote. Hana yoyote kanisani. Haya, unamuuliza swali la pili, anasema kwa kuwa mimi ni mtakatifu, niliyewaita ni mtakatifu, basi mtakuwa watakatifu. Si ni agizo hilo? Unamuuliza huyo tasa. Ehe, unamsikia. Ukisikia wamegombana, wamesengenya, nani amelitoa maneno? Mama nani? Unauliza mzushi, mama nani? Unamuuliza leo chonganisha watu, mama nani? Unashangaa huyu mama nani amebeba vitu. Biblia inasema nanyi mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi niliyewaita ni watakatifu. Hilo neno unatakiwa ulibebe kwamba natakiwa kuwa mtakatifu ili maombi yangu yasikike kwa Bwana, halafu ili nipate zile ahadi zangu. Utakatifu hatutaki, umbea kanisani tunao. Unauliza huyo huyo mama ana ugonjwa wa kudumu, ukiuliza huyo mama ndio asa mi mama nani hatu hivi, hatu hivi na mama nani hatu hivi, mama nani. Unamuuliza kwa nini? Wengine wanamuuliza kwa nini huivi na mama nani? Yani katika ulimwengu wa roho haelewani na mama nani katika nini? Asema katika ulimwengu wa roho naona. Sasa watu ni wavivu wa kusikia, wamechagua hilo la kwa kuwa mimi niliyewaita ni mtakatifu, basi nanyi mtakuwa nani? Watakatifu. Condition number 1. Unatakiwa ujiulize, mimi ni muombaji, huyo aliyeniita ni mtakatifu na ninayempelekea maombi yangu ni mtakatifu. Je, mimi ni mtakatifu? Je, mimi ni mtakatifu? Nikipaza sauti yangu kwa Bwana atasikia? Sio tu hii kamata labo. Oh! Hamna hiyo. Wewe lia tu, hata mbuzi wanalia, hata ng'ombe nao wanalia, na hakuna sauti sio na maana, zote zina maana sauti. Si Biblia inatuambia? Ndio hivyo, ndio jana nilivyowaambia.
Unakuta hapa anaitwa mchungaji. Haya, wenye shida. Niliona wengine hapa ametuita jana hapa, hata juzi hapa ametuita, hata Askofu Zakaria, hata Askofu Mabuga alituita hapa jana hapa. Watu sasa hapa uko kwenye rufaa, referral. Hapa umeshindwa. Amekuita hapa mama. Wewe mama, umenena hicho kineno tangu nyumbani, inawezekana ni mapepo yananena ndani yako. Tulia yatoke. Hapa hata anakuambia sema maneno yafuatayo. Hapa namsikia mkurugenzi wa kanda anawatuambia sema maneno yafuatayo. Sema Baba Mungu. Mwingine hata maneno ya huku hataki kusema. Jamani, tunatoka hatutatoka mpaka tusikie haya maneno. Ni vitu vinaonekana vidogo vidogo vya kawaida sana. Maombi yamezuiliwa tangu unalia. Ni kama vile Danieli alilia siku 21. Malaika alipokuja akamwambia Danieli, upendaye sana, maombi yako yalisikilizwa siku ile ile ya kwanza. Lakini Danieli yuko kwenye magoti 21 days. Bwana nipiganie, Bwana nipiganie. Hapo limezibwa. Danieli anaanza kumlaumu Mungu, hajibu, si ndio? Mungu naye anashangaa, Danieli mbona hatoki kwenye magoti? Kwa hiyo ndio sawa sawa mimi na wewe tunalia, tunalia katikati hapo majitu majitu majitu, makando kando. Hebu mwambie mwenzako makando kando yameziba pale katikati. Tunaomba kama hatuombi, tunaona Mungu amesafiri, sababu ni makando kando. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo uwe mtendaji wa neno. Sikia neno, tendea kazi neno. Lile neno linabeba maombi yako, lile neno linakufikisha kwa Bwana, lakini sio maneno ya kukariri. Neno unaloliishi, neno ambalo uko nalo, hilo analisikia Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi siku moja nina biashara huko, lakini naweza nikamaliza miezi mitatu sijaenda kwa sababu ya huduma. Kazi yangu ni simu tu. Ehe, leo. Yaani mama leo hatuuzi. Ehe, ni kitu gani hamuuzi? Yaani mama sasa tuna siku 3 wateja hawaingii kabisa huko. Na mimi niko mbali, niko Mtwara. Nikaanza kujiuliza, hivi huyu shetani anataka nirudi kule au anataka nifanye nini? Kwa nini hawauzi? Nikasikia ndani ya ufahamu wangu niombe maombi, kila nitakachotia kufanya kwa mkono wangu kitabarikiwa, haijalishi ni kizuri au ni kibaya. Maana msichana ananiambia, mama, zile rangi za njano zimekuwa nyingi na za bluu hawazitaki, hawazitaki. Halafu yale maua yawe hawataki, hawataki. Halafu naye ananitajia kwamba hawataki. Sasa manake nimekosea vile vitu. Na mimi neno la Mungu linaniambia kila nitakachotia kufanya kwa mkono wangu kitabarikiwa. Nikakaa na lile neno, nikasema kila nitakachotia kufanya kwa mkono wangu kinabarikiwa. Shetani, wewe ni nani hata upingane na neno la Mungu? Na mimi ni mtumishi wa Bwana, nimetoa muda wangu, niko huku Mtwara, nimeacha kuuza duka langu, wewe ni nani? Nikaomba. Kesho yake nikawapigia vipi? Sema mama, leo tumeuza zile za njano zote wanazikubali. Nikasema aha. Haleluya. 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 Naongelea habari ya uvivu wa kusikia. Amen. Kila neno. Na ndio maana Mungu anatuambia katika kitabu cha Wakolosai sura ya 3 mstari wa 16 pale. Wakolosai sura ya 3 mstari wa 16. Nasoma pale. 3:16 Wakolosai. Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Neno la Kristo likae kwa wingi. Amen. Kwa wingi.
Mchana soma neno kama una nafasi. Usiku soma neno, halafu tafakari. Mimi nitakwambia tu, nikisoma neno naliandika kwenye kakaratasi kanjano, na hako kakaratasi kangu kanjano kanakaa kwenye mkoba wangu, natembea nako, naandika kakaratasi tunatokuwa na gundi tule, nikimaliza na kachana naandika pale labda neno fulani. Nataka kwanza nilishike kichwani. Ukishashika kichwani, unavolisema sema, imani huja kwa kusikia neno la Kristo. Kwa hiyo ninapolisoma kila wakati, naliongea ongea, najisikilizisha neno la Kristo, halafu linakuwa imani yangu. Kwa hiyo nakuwa nimeliandika kwenye kale kakaratasi. Nikiendesha, nikifika mataa ya Ubungo, gari limesimama, najaribu kukumbuka ule mstari, nakuta siuelewi, naangalia kakaratasi kangu, nimekosea hapa. Gari linatembea tena, naendesha, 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 nafika Manzese tena limesimama, najaribu kukumbuka, nimesahau, mpaka nikifika ninakokwenda lile neno tayari. Halafu nikishaanza kuliingiza pale, naanza kusema hili linanisaidia katika nini? Hili linanisaidia katika nini? Natakiwa kuliishi. Haleluya. Ni lazima ujitoe mhanga, halafu lazima ulipe gharama. Sasa wewe ukisema hivi, kwa kupigwa kwake Yesu tumepona, kwa kupigwa kwake Yesu tumepona, bora usikumbuke ni kitabu gani, lakini kumbuka lile neno, halafu unaliamini. Ndio maana unapotakiwa kusoma Biblia usisome kama bubu. Mwingine anaweka tu mkono. Hamna. Imani huja kwa kusikia neno la Kristo. Kwa hiyo lazima nisome sauti ndogo ninayosikia mimi na roho yangu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Anatuagiza pale. Amen. Hebu twende Kumbukumbu ya Torati sura ya 28. Tuelewe hapa. Kumbukumbu ya Torati sura ya 28 mstari wa kwanza hapa. Kumbukumbu ya Torati sura ya 28 mstari wa kwanza.
Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako
Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza
kwa bidii kutunza kufanya maagizo yake yote
kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo,
nikuagizayo leo, hapo ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa.
ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote duniani. Na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Mstari wa pili. Lakini nataka usome pale. Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako, namba 1. Ya pili, kwa bidii. Ya tatu, kutunza. Ya nne, kuyafanya maagizo haya yote. Bidii, kuyashika, kuyatunza, halafu kuyafanya. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo maombi kusikilizwa. Ndio maana jana nilitangulia kukwambia kuna watu wanajisifu, na nilimwomba Bwana akanisikia. Ni kweli anaweza kuwa amekusikia, lakini inawezekana ikawa ni neema ya Mungu tu. Kwa hiyo hata wakati tunatoa shuhuda tujaribu kusema namshukuru Mungu kwa neema yake, ameiona tabu yangu. Wakati mwingine unaweza ukafikiri ni ubingwa, kumbe hamna ubingwa, ni neema ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya, haleluya. Haya, tusome hiyo ya Kumbukumbu ya Torati sura 28 mstari wa 15.
Mstari wa 10.
Lakini itakuwa usipotaka kuisikiza sauti ya Bwana Mungu wako, usiangalie kufanya maagizo yake yote na amri zake nikuagizavyo hivi leo, ndipo zitakapokujia laana hizi zote na kukupata. Kwa hiyo swala ni kusikia. Hebu mwambie mwenzako, kusikia,
Sikia,
kuyatunza, kufanya maagizo yote.
kuyatunza, kufanya
Hapo Mungu ndo anasema nitafanya. Maagizo yote si tunachagua. Tunachagua. Maagizo mengine hatufanyi, tuko kuchagua duka la machungwa. Maombi inakuwa ngumu, naongelea habari ya vizuizi vya maombi. Tumeomba sana mama zangu na bado tunaomba. Tusipotaka kujikwamua kwenye hivi vizuizi tutazama. Tutoke kwenye vizuizi ili Mungu awe kimbilio letu na nguvu yetu, msaada wetu unaoonekana tele. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine tayari wameshaanza kulala. Sijui amekuja yule mtu, sijui amekuja yule nani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Hebu mgeukie mwenzako mwambie mbona unalala? Amekuja yule mtu. Muulize amekuja yule mtu. Ah, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Mwambie amekuja yule mtu. Mwambie mkatae yule mtu. Kwa maombi, kwa kunawa sura, kutembea kule nyuma, kutingisha kichwa. Tukuone kabisa unatingisha kichwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua jana nilipotoka hapa nikawa na uzuri fulani, niliomba ruhusa kwa mkurugenzi wangu wa kanda. Sasa nikafika huko ninakofika, kurudi ni usiku. Na siku mbili za nyuma silali vizuri. Kwa hiyo na usingizi. Ile kufika kama saa 2 saa 3 nasikia kama macho hayataki. Saa 3 saa 4 na usingizi, siku mbili ngapi sijalala vizuri huko nyuma. Na mimi ndio naendesha gari na nina watu watano ndani ya gari. Sasa nasema hivi nikiliangusha kwenye mtaro inakaaje? Nikasema hivi nafanyaje wewe usingizi? Nikajaribu kumwambia toka kwa jina la Yesu. Lakini kwa ndani naambiwa hapa shetani hayupo, ni mwili umechoka. Unajua saa nyingine unamkemea shetani, anakuangalia, anatamani kukushtaki. Kwa hiyo sasa nikawaza nikasema kama mwili umechoka lazima nifanye kitu cha kuamsha mwili. Kwa hiyo nikiendesha kidogo nafanya hivi. Nafanya. Sasa wale niliowabeba wanasema vipi kichwa hicho? Naambia hakiko vizuri tu. Sasa na wewe hapo ulipokaa unaona vipi maji ya baridi? Tena kanunue pale ya 500 ya baridi sana. Mwagia macho yanaelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kushika yale maneno. Sasa ukijaa neno la Mungu litakusaidia kwanza kufanya wajibu wako, si ndio? Halafu litakusaidia kudai haki yako na kudai wa haki yako na ahadi. Lakini neno la Mungu linisaidie kukaa kwenye wajibu wangu. Halafu neno la Mungu linisaidie kuelewa wajibu gani una haki gani. Ahadi za Mungu zote ni ndio na amina, lakini hakuna ahadi isiyo na wajibu ndani ya Mungu. Akisema nitakuponya, anasema mtanitumikia. Amen. Akisema utabarikiwa, anasema toa sadaka. Amen. Akisema nitamkemea yule alaye, toa zaka. Akisema nitamzibua, nitamzuia yule aharibuye, toa zaka. Yaani kuna kitu unachotakiwa kufanya ili upewe ile ahadi. Kwa hiyo hakuna ahadi isiyo na wajibu. Hasa mara nyingi sisi waombaji tumekaa kwenye ahadi. Umesema katika neno lako, umesema katika neno lako, na umesema utaliangalia neno lako, umesema kwenye neno lako. Sawa, nimesema kwenye neno langu, na wewe umefanya nini? Tuhojiane, eleza. Amen. Tuhojiane, eleza. Kweli nimesema hapata kuweko mtu aliyetasa, na wewe umefanya nini? Kanisani kwenyewe haueleweki. Ukiugua, ukilazwa kule Mwananyamala, Temeke, Amana, mchungaji wako anauliza, mmesema nani amelazwa? Mama nani? Mama nani? Mchungaji ni yule anayekaa mbele, halafu amekata nywele zake, Alafu anapenda kuweka mtandio. Mchungaji anajiuliza, anaweka mtandio? Juzi juzi alikuwa wa kwanza kutoa sadaka, alivaa sketi imembana. Anasema alivaa sketi imembana. Mshirika wa hapa ndio. Kalazwa huko Amana, Mwananyamala huko Temeke, huko Aga Khan huko. Chunga jana. Hamna. Sasa basi ngoja tuombe. Baba Mungu, asante kwa mtumishi wako yule anayekaa mbele. Wakati mwingine wanamwambia anawahi kutoka sana kabla ibada haijaisha, anawahi kutoka. Sasa mchungaji anasema mtumishi wako yule anayewahi kutoka nasikia kalazwa. Jana ametufundisha hapa Askofu Mabuga. Amen. Anasema huwa na mahali mtumishi anashikilia, mchungaji anashikilia. Sasa ametufundisha jamani. Wangapi tulimuelewa? Uwe na mahali mchungaji wako anashikilia anavyokupeleka kwa Bwana. Ametuambia vizuri askofu, tumesikia pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo neno nataka tusome tena pale, maana hapa ndio panatubana sana. Kumbukumbu ya Torati sura ya 15. Kumbukumbu ya Torati sura ya 15. Nitasoma kuanzia mstari wa 4 pale. Lakini hawatakuweko maskini kwenu, kwa kuwa Bwana atakubarikia kweli katika nchi ya kupayo Bwana Mungu wako, uimiliki iwe urithi wako. Lakini watu ukiwasikia hapa, hawatakuweko maskini kwenu, watu wanashangilia kwa sababu Bwana amesema hawatakuwako maskini kwenu. Lakini anakuja mstari wa 5 kwamba utasikiza tu kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako. 1, 2, uyatunze maagizo haya yote nikuagizayo leo. 3, kuyafanya, kwani Bwana Mungu wako atakubarikia kama alivyokuahidi, nawe utakopesha mataifa mengi, lakini hutakopa tena, utayatawala mataifa mengi, usitawaliwe na hayo. Hasa watu ukisikia hautakopa wewe, haleluya, utakopesha mataifa, haleluya. Lakini pale kuna sharti kwamba utasikiliza, namba 1, 2, kwa bidii, 3, kuyatunza, 4, kuyafanya maagizo yote ninayokupa, ndipo mimi nitakufanya wewe utoke kwenye madeni. Watu hapo wanashika simu. Kwa jina la Yesu nimepewa mamlaka, kila nitakalofunga nimefunga, nalofungua limefunguka. Sasa ninafunga roho yote ya kunidai kuanzia leo, nafunga, nafunga. Unaenda kufungwa. Dawa ya deni ni kulipa. Dawa ya deni ni kulipa. Na kama unataka usiwe unadaiwa, wewe sasa sikiliza kwa bidii maneno ya Bwana, halafu yashike maneno ya Bwana, halafu yatunze maneno ya Bwana, halafu uyafanye maagizo yote, hutakopa wewe. Haleluya. Narudia tena, hakuna ahadi isiyokuwa na wajibu. Ukiona ahadi umeshangilia, ujue nyuma kuna kitu unatakiwa kufanya. Ukiona umeshangilia, kuna kitu unatakiwa kufanya. Amen. Jana pale Askofu Mabuga ametuombea, lakini alitupa wajibu mmoja tufanye. Uongo kweli? Si kulikuwa na wajibu mmoja tufanye? Atakuombea tu. Watu nao wanajidanganya. Anasema wala wasitokee mbele zangu mikono mitupu. Kuna watu wanakuja kanisani mikono mitupu. Hatoi sadaka, hatoi fungu la kumi, hatoi malimbuko, sadaka ya kawaida kila ikija, sasa mimi sina, kila ikija mimi sina, yuko ibadani. Lakini wajibu wa kwanza kabla hujaingia, wala wasitokee. Na Mungu anasema Atakudai kwa kadiri ya ulivyo navyo na si kwa kadiri ya usivyo navyo. Wewe una nyanya ndoo nayo ibadani, una maharage njoo nayo, lakini usitokee mikono mitupu. Sasa uko kanisani wenzako wamebarikiwa, mnatoka pale nje. Yaani mimi amenikwaza yule mama, amenikwaza, nakwambia amenikwaza, hata mchungaji kanikwaza. Wenzako wanasema tumebarikiwa, sasa nimekwazika. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tumekuwa wavivu wa kusikia, wavivu wa kutii, kufanyia kazi neno la Mungu, wavivu wa kuyashika, wavivu wa kuyatunza, wavivu wa kutafakari, wavivu wa kutenda tunayojifunza. Uzembe wa kujifunza, uzembe wa kusoma neno la Mungu, uzembe wa kushika neno la Mungu. Hatuwezi, tumekuwa wavivu. Bwana Yesu asifiwe sana. Halafu sifa za uombaji zinatoka pale. Kwa unaweza ukajikuta umejiingiza kwenye kundi la waombaji na watu kanisani wanakujua muombaji, lakini sifa hazipo. Haya, tutoke pale tuende kwenye kipengele kingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kipengele kingine ambacho kinazuia maombi ni kutokusamehe. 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 Mtu ana vinyongo, amebeba mafaili, amebeba watu, ana maumivu kwenye moyo. Biblia inasema jitahidi kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Kuwa na amani na watu wote ni kukufanya na wewe uwe na amani. Unajikuta unaingia kwenye maombi kuombea chochote kile, hata cha kwako binafsi, lakini huna amani moyoni. Una maumivu makali moyoni, una manunguniko makali juu ya watu, una malaumu makali juu ya watu, umebeba vitu moyoni, alafu unasema naenda kuvitoa kwenye maombi. Anavitoa nani? Unatakiwa uvitoe kwanza, halafu ukienda kwenye maombi una moyo safi, hujambeba mtu, huna maumivu yoyote, unaenda kwa Bwana. Amen. Kule kwa Bwana nafanya kazi ya kushindilia tu. Halafu ukiwa umekwazika, ndugu yangu, ujue kwamba wewe ndiye ambaye hujaokoka vizuri, wewe unayekwazika. Maana neno la Mungu katika kitabu cha Zaburi 119, tusomee 165 Lonita hapo. 119 Zaburi mstari wa 165. Ukiona unakwazika, wewe una shida ya kiroho, una ugonjwa wa kufisha. Tusomee.
19 mstari wa 165.
Yaani msomaji wangu unachelewa sana. Soma.
Zaburi 119 165 anasema, wana amani nyingi waipendao sheria yako, wala hawana la kuwakwaza.
Kitabu cha Zaburi 119 mstari wa 165. Wana amani nyingi waipendao sheria yako, wala hawana la kuwakwaza. Mtu anayeipenda sheria ya Bwana ni yule ambaye maneno ya Kristo yamekaa ndani yake, halafu anayafanyia kazi. Maana yake sheria ya Bwana inakuambia samehe. Sheria ya Bwana inakuambia ujue kuchukuliana. Sheria ya Bwana inakuambia uwe na amani na watu wote. Sheria ya Bwana inakuambia furahini, tena nasema furahini siku zote. Ndio sheria ya Bwana. Sasa ukiona unakwazika, ujue tu hapa na mimi nina tatizo. Kabla hujamfuata yule anayekukwaza. Na yeye anasema ole wake asababishaye nini? Makwazo. Na wewe unayesababisha makwazo, na wewe hujaokoka vizuri. Ole wake asababishaye makwazo, ambaye au ole wake ambaye makwazo yaja kwa sababu yake. Sasa wewe umeokoka, unakwazika nini?
Kitu kidogo tu umekwazika. Kwa mume wako umekwazika. Wenzako ofisini umekwazika. Watoto wamekukwaza. Washirika wenzako umekwazika. Sokoni wamekukwaza. Sijui kwenye kazini umekukwaza. Mahali kokote kwenye huduma umekwazika. Unakwazika nini? Mtu anayekwazika maombi kwake hayamfai. Ni kizuizi kikubwa sana kutokusamehe, kukwazika na kukwaza. Unajua kuna watu na wengine na wenyewe wameumbwa kukwaza tu. Yaani wenyewe ndio wameumbwa hivyo, kukwaza tu. Sasa wewe uliyeokoka vizuri unatakiwa umsome. Kama una mtu ambaye yuko karibu yake, kazi yake ni kukwaza, mwelewe. Huyu ni mkwazaji, mpuuzie. Achana naye, atakupoteza mkwazaji. Unajua kuna mtu mwingine ukitokea mbele yake sasa, he, gauni hili limekupendeza ila anakwambia gauni linakupendeza ila tumbo he, kubwa. Kwa hiyo unamwelewa tu. Anakwambia chakula kwenye semina kilikuwa kizuri, sema chumvi. Yaani yeye katika mambo mazuri hawezi kusema mazuri, lazima atangulile lile baya. Sasa wewe kama unaishi duniani unatakiwa umjue kwamba huyu mtu nikikutana naye tabia zake ni hizi. Wale wenye nguvu wawachukulie wadhaifu. Mkwazaji ukimwona kija, gauni hili umependeza, kasoro tu. Mwaya, takiwa nifanye diet. Niombee. Amen. Kwa hiyo wewe unajua mkwazaji. Alafu hata wale wanaotoa maneno hapa wanapeleka hapa, wanatoa maneno hapa wanapeleka hapa. Yaani unatakiwa umuelewe. Mimi mtu mmoja akasema, unajua? Yaani mwaya wanakusema. Nikasema, he? Wanasema ni he. Yaani hata kukuambia naona mwaya nisikuambie, kaambia a niambie. Yaani nakuonea huruma. Nikamwambia yaani sasa niambie tu. Kwa sababu sasa usiponiambia ndio umeshaniua. Anasema yani wanakusema 1 2 3. Kweli hayo maneno wanayonisema ni mapya kwangu. Na aliponiambia nilisikia moyo fya. Lakini nikasema simpi faida shetani. Nikamwambia ndio kwanza nasikia pale. Wewe ndio umesikia leo. Wenzako wamenisema miezi mitatu imepita. Umechelewa sana, naelewa. He, kumbe naelewa. Jamani wewe wa kiroho yanaumiza namna hii, afu bado unamchekea tu yule mama nani. Naambia sana nayajua. Tena wewe hayo umeniambia madogo, utasikia mengine. Umemwelewa? Siku nyingine anarudi. Siku nyingine anarudi. Harudi. Lakini Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Marko sura ya 11. Kitabu cha Marko sura ya 11 mstari ule wa 25 na wa 26 nasoma pale. Nanyi kila msimamapo na kusali sameheni mkiwa na neno juu ya mtu, ili na Baba yenu aliye mbinguni awasamehe na nyinyi makosa yenu. Lakini kama ninyi hamsamehe, wala Baba yenu aliye mbinguni hatawasamehe makosa yenu. Nikashtuka na neno anasema kila msimamapo kusali sameheni. Nisimame asubuhi, samehe. Nasimama mchana, samehe. Nasimama usiku, samehe. Kwanza nikajiuliza ni hivi vitu vinaendanaje? Nikarudi kwenye neno. Nasema makwazo hayana budi kuja, mambo ya kukosesha. Si ndio imeandikwa jamani? Mambo ya kufanyaje? Ya kukosesha hayana budi kuja. Lakini ole wake mtu yule aletaye makwazo, mambo ya kukosesha, ila yenyewe hayana budi kuja.
Ukiamka asubuhi makwazo. Mimi siku moja nikasema, Mungu, naomba leo niko kwenye maombi, niepushe na makwazo. Yesu nikinge na makwazo. Nataka nikifika jioni ninapoingia kwenye maombi kabisa pale, yani mimi ni mtakatifu wa Bwana. Sasa naondoka nikawa naenda mjini. Yani nimeingia tu kwenye gari, kwazo la kwanza. Namwambia dada, fungua geti. Kafungua geti, limefika nusu, kaliachilia. Na mimi nakuja na gari. Linafika kwenye mlango linagonga ngi. Wewe! Kwazo namba 1. Shetani ananiambia subiri, nitakupima ubingwa wako. Naenda barabarani, nimefika barabara ya lami tu. Boda boda kachomeka, mwingine kachomeka, mwingine kachomeka. Hey, nasa hivi maboda boda hawa hawana akili nini? Nimeshakwazika. Yaani mpaka ninakofika nimeshakwazika mara 10. Makwazo hayana budi kuja. Makwazo hayana budi kuja. Kila unaposimama kusali, samehe. Kila unaposimama kusali, samehe. Kusamehe ni kuachilia kabisa, kama vile hakujawahi kutokea neno baya lolote, kama vile hajawahi kukuzi, kama vile hajawahi kukosea. Kusamehe kabisa, uchungu wote utoke, maumivu yote yatoke, ndio kusamehe. Sasa nikasema, makwazo hayana budi kuja. Hayana budi kuja kila unaposimama. Alafu anasema utusamehe kama sisi tunavyowasamehe. Kwa hiyo kiwango cha kusamehewa wewe na kiwango cha kusamehewa mimi ni kile kiwango ninachosamehe wengine na kile kiwango unachosamehe wengine. Kiwango kile cha kubaki na uadui na Mungu ni kiwango kile ambacho wewe umebaki na watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Ukiwabeba wale watu uliowabeba, kiwango kile ulichoacha kusamehe, na Mungu naye hajakusamehe. Kwa hiyo unapoingia kwenye maombi, sifuri. Wakati mwingine mimi nilikwambia nilizaliwa na mama huyu. Kule kwetu jino kwa jino, si ndio? Kule kwao kule. Sasa ilinijaa kwenye damu. Kwa hiyo nilipookoka ilikuwa shida, na ndio maana yani ni shida, mtu anakufanyia makusudi na anafanya makusudi, alafu mimi natakiwa nimsamehe mtu anayenifanyia makusudi. Ilikuwa shida mpaka nikawa naingia kwenye maombi, nafunga, Mungu naomba unisamehe kwa kutokusamehe, halafu naomba unisaidie nisamehe, naomba unisamehe kwa kutokuwasamehe watu, halafu naomba unisaidie nisamehe, nivike vazi la kusamehe, nivike vazi la kuchukuliana na watu, niondolee uchungu Yesu. Nalia siku 3. Na ukiombaga maombi ya hayo lazima utarajie mtihani. Usifikirie unapitishwa tu, utapitishwa kwenye mtihani. Siku nyingine nikaomba, Mungu naomba unijalie unyenyekevu. Napitishwa kwenye, yani unakuta mtu anakufanyia tu, yani mbele ya macho yako vitu visivyostahili. Je, unanyenyekea pale? Sasa nilipoomba hilo la kutokusamehe, ni kama nilifungua bomba la makwazo. Nikitaka kama nichukue na sasa nimeshaomba kwamba sitakwazika. Kwa hiyo natembea kwenye ile nasamehe. Mwili unakataa na nafsi inakataa. Lakini nasema Biblia inasema jitahidi kujionyesha umekubaliwa na Bwana. Jitahidi kujionyesha. Ukitaka kushinda lolote, jitahidi kujionyesha. Kwa mimi namwendea yule aliyenikwaza. Ninayo hata na zawadi. Namwambia jamani, sijakuona siku nyingi. Kwanza wao, mwili unakataa. Wao wa nini huyu? Mimi nasema tu wao. Mwili unakataa kule ndani, mimi nasema wao. Nasema, hey jamani, nakupenda. Mwili kule unasema hamna, mimi nasema nakupenda. Nampa na zawadi. Nakuwa nampigia na simu. Tena kesho najitahidi. Tena kesho najitahidi. Nakuta naweza. Mwili unapokataa, Biblia inasema mwili unashindana na nini? Na roho.
Lakini kusudi la mwili ni mauti. Amen. Kwa hiyo wewe unatakiwa unajitahidi kujionyesha. Najitahidi kujionyesha. Amen. Kwa hiyo kusamehe ni kwa faida yako. Kwanza wewe mwenyewe usamehewe, lakini maombi yako yapate kibali kwa Bwana. Usamehewe, uingizwe kwenye grupu la kuwa mwana wa Mungu. Usiposamehe unabaki na dhambi, kwa sababu kiwango kile unachosamehe ndicho unachosamehewa. Kwa hiyo mwanamke muombaji, kizuizi kikubwa kutokusamehe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanamke muombaji awe na uwezo mkubwa wa kuchukuliana. Uwezo mkubwa wa kuchukuliana. Unaona watu wanakukwaza kila siku, jivike vazi la kuchukuliana. Wakolosai 3:12 pale. Sasa kwa kuwa mmekuwa wateule wa Bwana, lazima muweze kuchukuliana, kusameheana. Ikiwa mtu ana neno juu ya mwenzake, hata una neno, uwezo mkubwa wa kuchukuliana, kumwelewa mwenzako, kumchukulia, kumwombea. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mwenzako akikukwaza, wakati mwingine kuna mtu anakwaza alafu yeye hajui kama amekwaza. Sasa huyo ambaye hajui, kwa vile muda wangu umeisha, wewe unatakiwa uende kwa huyo, mwambie ndugu yangu, umenikwaza 1 2 3, mimi nataka tumalize hili vizuri kwa amani kabisa, sio kusutana, si ndio? Ukiona amekubali, umempata ndugu yako. Lakini ukiona haelewi, Biblia inasema mchukue na mwingine, si ndio? Imeandikwa hivyo. Unaenda kwa mwingine, naomba unipeleke kwa mama nani, mimi nimekuja tuelewane, ile nani tunani. Sasa pale inasemekana ukiona imeshindikana, Biblia inasema liambie kanisa. Maana yake kama unataka amani, mwambie hata nani? Mchungaji au mzee wa kanisa unayemwamini. Halafu Biblia inasema akikataa baada ya hapo, mchukulie kama wa mataifa, kwamba amenikwaza kwa vile hajaokoka, kwao hiki ni kitu cha kawaida. Amen. Si ni kitu cha kawaida kwa mtu ambaye hajaokoka? Basi yuko kanisani, hataki mpatane, basi unamchukulia hivyo, lakini unamtendea mema. Biblia inasema ukichukua sadaka yako unaenda nayo madhabahuni, halafu unakumbuka nina neno juu ya ndugu yangu. Biblia inasema iweke sadaka, nenda kapatane na ndugu yako. Sasa unaenda kwenye maombi, unakumbuka una neno juu ya mtu, unajifanya unaingia. Unajua kuna wapendwa wanajifanyaga wameokoka kuliko maandiko. Anafika kule amemkosea mama nani, anafika huko amefunga siku mbili. Baba, mimi naomba, nimemkosea mama nani, nisamee Mungu, nisamee. Weka amani, weka amani kwake, tuliza kabisa. Huyu mtu yuko hai, Biblia inasema kapatane naye. Kwa nini usiende kumwomba msamaha mwenzako yuko kanisani? Mwambie nimekukwaza, nisamehe, nimekukosea, nisamehe. Wapendwa wengi wanakimbilia kufunga. Biblia inasema patana naye. Naomba usimame kwa dakika mbili. Dakika mbili, kipindi chetu kimeisha. Naomba tusimame wamama. Gundi zinakaa kwenye kiti au ni kitu gani? Sielewi. Hebu twende mbele za Bwana katika haya mambo ambayo Mungu ametufundisha. Vizuizi vya maombi. Kama hakijakupata kimoja, vimekupata vyote. Amen. Kwa hiyo unajigundua tu kwamba mimi nikiwa naomba ni kuchemka tu. Ndio maana tunarukaruka sana. Hey, baba, baba, hey, baba, baba, hey, baba. Hamna kitu. Kuna watu anaenda kuomba, anamwombea mume wake aokoke, hasalimiani na mume wake. Biashara ya duka amefunga, hapiki chakula. Halafu unaenda kumuombea. Unamuombeaje sasa? Kumsalimia umsalimii. Biashara ya duka umefunga, chakula hupikii, kuongea naye huongei naye. Kuna watu wanaandikiana message hapo, halafu unajifanya unaenda kumuombea. Unamuombea nani?
Halafu kuna watu wanaomba, akitoka kwenye maombi, mimi naondoka, hata hivyo naondoka. Katoka kuomba, hata hivyo naondoka. Nimekwambia vizuizi viko vingi, vingine hatujavifikia. Amen. Vingine hatujavifikia. Umeomba, mimi naondoka, mimi naondoka, nitaondoka. Umeomba halafu bado unakiri ule ule udhaifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaomba, una maadui kanisani, una maadui mtaani, una maadui wa majirani, una usemi na watu, usemi na mama mkwe, usemi na wifi. Wewe unaomba nini? Una chuki, una wivu ndani, una makampeni. Haleluya, haleluya. Una vingoma ngoma fulani makando kando kwa wingi. Na nimewaambia tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali. Hayo makampeni hayo, hata ukisema umtoe mtu nani, hautamtoa. Nenda kwenye magoti, Bwana akuamulie. Haleluya, haleluya. Na hata tunaenda kwenye uchaguzi wa dini, kampeni zinakutia unajisi, maneno ya kuongea sijui nani sijui nani, sijui nani sijui nani, yanakutia unajisi, yanakuharibia maombi. Kuna watu wengine hapa wapo wamepewa t-shirt za 2000. Sasa t-shirt ya 2000 inakukosanisha na Mungu, umevaa kitenge cha 5000, kinakusaidia nini? Haleluya, haleluya. Watu wanakanga za nani? Alafu watu wamepewa hela za nani? Inakukosanisha ulimwengu wa roho, kanga. Hela sijui 5000. Epukana na hivyo vitu. Hebu twende mbele za Bwana. Tumwambie Mungu tunaomba utusaidie. Mungu tunaomba utusamehe. Mungu tunaomba ututie nguvu. Mungu tunaomba utuwezeshe. Bwana tutakase. Tumekuja kujengwa. Fungua kinywa chako. Tamka maneno mbele za Bwana. Fungua kinywa chako. Baba, katika jina la Yesu, paza sauti yako, paza sauti yako. Usiombe kama unanong'ona. Usiombe, tuko wengi hapa, unamezwa maombi yako. Omba, fungua kinywa chako. Mwambie Bwana, naomba unirehemu. Nimeshindwa siku nyingi, nimekaa kwenye tabu hii kwa muda mrefu, nimeteswa na shetani. Kama vile Bwana umesafiri, lakini wewe ni Mungu uliye hai. Baba, tunakutukuza Mfalme, lihimidiwe jina lako. Asante kwa ajili ya maneno mazuri, asante kwa kutufundisha. Bwana, unataka kututoa kwenye maangamizo. Umelituma neno lako ili lituponye, ili lituokoe, tutoke kwenye maangamizo. Tutoe Bwana wa majeshi. Tabia hizi zote zinakaa kwetu wanawake, tabia hizi zote zinazozuia maombi tunazo, lakini bado tunapiga magoti, bado tunasema tunaomba, tunajiita kuwa sisi ni waombaji, wakati tabia hizi zote zinakaa kwetu. Bwana wa majeshi, Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Mungu wa neema na rehema, umejaa neema na rehema. Bwana, tunaomba rehema yako, tunaomba neema yako isitupite mahali hapa. Bwana tusaidie, Mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, tunalihimidi jina lako. Bwana tusaidie, tunakataa kila aina ya mapando ya shetani ndani yangu, roho ya kutokusamehe, roho ya kutokusoma neno la Mungu, kila aina ya kizuizi. Bwana wa majeshi tusaidie, king'oke kwa jina la Yesu, kiharibiwe kwa jina la Yesu, kitoke kwa jina la Yesu. Roho zote za upingamizi ziharibiwe kwa mamlaka ya jina la Yesu. Baba tusaidie, roho ya kujikweza tuvalishe sasa unyenyekevu, tuvalishe sasa utii, roho ya kusamehe, roho ya kuchukuliana, roho ya kutafakari, roho ya utii, kusikia maneno yako na kuyafanyia kazi, kuyatunza na kuyatafakari. Baba tusaidie. Umenena nasi tangu jana, umenena nasi tangu jana. Baba tunahitaji msaada wako. Tumemimina mioyo yetu kwako Mfalme. Umetukusanya hapa Bwana. Asante kwa kuwa wewe ni Mungu mwema. Asante Bwana kwa kuwa unatusaidia.
Asante Baba yetu, asante Mungu wetu, katika jina la Yesu. Hebu tumshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele.